Sera ni mpangilio ambao unakuwa na maono, mapendekezo, dira pamoja na mwelekeo ambapo serikali inataka jamii yake itengenezwe katika mfumo huo, ambapo ina focus zaidi katika kwa jinsi ya kumwandaa mtoto kuanzia elimu ya awali mpaka elimu ya chuo kikuu. Kwa hiyo ule mpangilio wote unaeleza kwamba mtoto akiwa elimu ya awali atasoma nini, akiwa shule ya msingi atafanya nini, akiwa shule ya sekondari atafanya nini. Lakini pia imeenda mbali zaidi kuelezea jinsi gani elimu itakavyokuwa inasimamiwa nchini, jinsi gani wadau watakavyokuwa wanashirikishwa ili waweze kutoa huduma za elimu vizuri, kwa sababu swala la elimu nchini sio la serikali peke yake. Serikali ina sehemu yake inashiriki, lakini pia kuna wadau wengine ikiwa ni pamoja na makanisa ambao wanatoa huduma za elimu. Kwa hiyo kwa kupitia sera hiyo pia inaonyesha mwongozo jinsi gani wadau wengine wanaweza watakavyoshirikishwa katika kuhakikisha elimu ya Tanzania inatoka vizuri.
Sera hii ya elimu nchini ipo kwenye maboresho, ambapo maboresho hayo moja kwa moja yataathiri shule za Kanisa Katoliki nchini. Je, mchakato huu wa maboresho ulianzaje na unahusisha makundi ya aina gani?
Tunapozungumzia hii sera mpya ambayo inajulikana kama sera ya elimu na mafunzo ya mwaka 2014 toleo la mwaka 2023. Mchakato wake ulianza mwezi wa 4 mwaka 2021, lakini kabla ya hapo mwaka 2014 tayari kulikuwa kumeshapendekezwa sera ambayo haikutekelezwa kwa asilimia kubwa. Kwa maana baada ya hapo rais huyu mpya Mama Samia Suluhu Hassan baada ya kuingia madarakani alipendekeza kwamba kufanyike mchakato upya wa kuweza kutengeneza sera ambayo inaweza ikasaidia kusaidia jamii katika masuala ya elimu, ambapo iliundwa tume. Tume ile ikawa inaongozwa na Profesa Maboko, ambapo walianza sasa kupitia kwanza ile sera ya mwaka 2014 kuangalia mapungufu yaliyopo na mazuri yaliyopo iweze kuyachukua. Kwa maana hiyo wakayaboresha, ndio wakatengeneza hii sera mpya ambayo imetolewa juzi, ambapo itaanza kutumika mwaka 2024 Januari. Lakini sio kama ni sera mpya kwa asilimia 100, ni sera ile ile ya mwaka 2014 ila imefanyiwa marekebisho kulingana na mahitaji ya sasa pamoja na teknolojia ya sasa, na ndio maana wanaita sera ya elimu na mafunzo ya mwaka 2014 toleo la mwaka 2023. Mchakato huu ulifanyika kama ifuatavyo. Cha kwanza, iliundwa tume na serikali. Ile tume ikapewa majukumu ambayo tunasema ni terms of reference. Alafu baada hapo tume ikaanza kufanya mchakato. Mchakato ni kwamba ilipitia wazazi, ilipitia baadhi ya wanafunzi, ilipitia wadau wa elimu, ambapo hata sisi kama kanisa kupitia CCC, kupitia TEC, kupitia CCT nao tulishirikishwa kwenda kutoa maoni yetu, na wenyewe kama wataalamu wakayapokea yale maoni wakayachakata, mwisho wa siku ndo akatengeneza sera kama hii ambapo tayari imetoka sasa. Kwa hiyo mfumo ndio jinsi ulivyokuwepo, na watu wengi walishirikishwa, mpaka wengine walioko nje ya nchi nao pia walishirikishwa katika kutoa maoni yao, kwa sababu hili ni swala mtambuka la kiserikali, lakini la kitaifa, kwamba uzalendo wa Mtanzania utaanzia hapa katika mfumo huu wa sera. Sasa kama mtu hataweza kutoa maoni yake vizuri, ina maana tunaweza tukapata watu ambao sio sahihi. Katika sera hii kwanza kuna mapendekezo ya kimaono kwamba taifa linahitaji watu wa aina gani. Lakini pili, limependekeza aina ya mfumo wa elimu ambao utakapo kuwepo, mfumo gani ambao utakuwa na elimu. Kwa hiyo cha kwanza tukianza na ule mfumo wa elimu, kwamba pale tayari kuna mfumo wa mwanzo ambayo upo sasa, ninasema ni mtoto anaanza darasa la kwanza mpaka la saba, ambayo ndio elimu muhimu, elimu wanaita ni basic education, kwamba kila mtoto lazima asome hayo. Baada hapo anakutana na mtihani wa darasa la saba wa kitaifa, anachujwa. Kwa hiyo kuna wachache ambao wanaendelea kidato cha kwanza na wengine wanaenda katika fani nyingine. Lakini katika mfumo huu umesema elimu ya msingi, ile basic education, itaanza darasa la kwanza mpaka la sita na kidato cha kwanza mpaka cha nne. Kwa hiyo itakuwa na miaka 10. Alafu baada ya hapo mwanafunzi anaweza akachagua aidha aende kidato cha tano na sita kwa masomo yale ya kawaida ambayo ndio haya wengi wamesoma, au aende kusoma mafunzo ya amali kwa miaka 3, ambayo amali kwa sasa ni kama ni mafunzo ya ufundi. Kwa maana hiyo mwanafunzi sasa hivi hii sera inapopendekeza, inapendekeza kwamba mtoto atasoma miaka 6 ambayo ni elimu ya msingi, lakini atasoma tena miaka 4 ambayo ni elimu ya sekondari ya chini. Alafu baada hapo ataenda miaka 3 Aidha kama ataenda mafunzo ya amali au miaka 2 kama ataenda kidato cha 5 na cha 6. Akimaliza, kama atakuwa ameenda katika mafunzo ya amali akasoma miaka 3, akifaulu ataenda mafunzo ya juu ya ufundi ambayo ni chuo kikuu. Na huyu aliyoenda elimu ya sekondari ya kawaida akaenda kusoma masomo yale ya combination ambayo tunasema ni elimu ya ile elimu ya kawaida ya jumla, yeye akimaliza kidato cha 6 kama atafaulu ataenda chuo kikuu. Kwa hiyo ataenda kukutana pale, lakini katika fani tofauti. Lakini huyu wa kidato cha alienda kidato cha 6 kama atashindwa kupata max point za kumpeleka kidato cha kwenda chuo kikuu, bado anaweza kwenda kurudi akajiunga tena miaka 3 ya elimu ya amali akakutana na yule ambaye alichepukia katika unani. Kwa hiyo hii sera inachopendekeza, kwanza cha kwanza inapendekeza mfumo wa elimu kwamba itakuwa ni miaka 6, 4, alafu 2 au 3. Tukimaanisha miaka 6 ya elimu ya msingi, miaka 4 sekondari ya chini, miaka 2 sekondari ya juu, alafu anaenda chuo kikuu kama atakuwa amepita mfumo wa kawaida. Mwingine, mwanafunzi mwingine anaweza akachagua mchepuo wa pili ambapo atakuwa ni miaka 6 ya elimu ya msingi, miaka 4 ya elimu ya sekondari, miaka 3 ya elimu ya ufundi. Alafu akitoka hapo ataenda miaka 3 mingine ya chuo kikuu, itategemea miaka 3 au zaidi. Kwa hiyo ndio cha kwanza kinachopenda kwenye sera. Lakini sera hiyo pia imependekeza aina ya masomo, kwamba wanafunzi wasome masomo gani na lugha ya kufundishia iwe lugha gani. Kwa sasa hivi bado msisitizo ni kwamba lugha ya kufundishia itakuwa lugha ya Kiingereza kwa wale ambao wana mchepuo wa Kiingereza, na lugha ya Kiswahili kwa shule ya msingi kwa wale wenye mchepuo wa Kiswahili. Lakini kwa ukishaanza kidato cha kwanza bado ataendelea na lugha ya mawasiliano itakuwa Kiingereza. Kwa hiyo ndio sera inavyopendekeza na ndio hivyo ilivyo mpaka sasa hivi na ndio itakavyotumika. Kwa nini napendekeza lugha ya mawasiliano? Ili Tanzania nzima tuwe tuna lugha moja ambayo tunatumia kufundishia, isije kaonekana kama mkoa huu anafundisha lugha nyingine, mkoa mwingine anafundisha lugha nyingine. Vyote vimekuwa vimetengeneza katika mfumo huo.
Pia tungependa kufahamu katika kutekeleza sera hii shule za kanisa zinahitaji nini na je, kuna tofauti gani kati ya mitaala na sera?
Kwa shule za kanisa, kwa kuwa ni watekelezaji wakubwa wa huduma za elimu, kama vile matakwa yalivyoeleza ya kikanisa kwamba lazima tuhakikishe tunamkomboa mtu kiakili. Kwa maana kanisa limetengeneza elimu kuanzia ya awali mpaka vyuo vikuu. Kwa maana hiyo sasa shule zinatakiwa kwanza cha kwanza kuwa na utayari wa kupokea haya mapendekezo mapya, mabadiliko mapya. Na hapa kwa maana hiyo cha kwanza tunatakiwa tuhakikishe walimu wetu wanapata mafunzo kulingana na matakwa ya hii sera mpya na mtaala mpya. Hilo ni la kwanza. Lakini la pili, tunahitaji kubadilisha miundombinu au kuiboresha zaidi, kwa sababu kuna shule zetu nyingine ambazo tayari viko vizuri kwamba zina miundombinu inaweza ika accommodate ya mabadiliko. Lakini kuna shule zetu nyingine ambazo miundombinu yake sio mizuri, kwa especially katika elimu ya amali ambapo ni vocational training, na sasa hivi kila shule lazima itakuwa na huo mchepuo. Kwa maana hiyo kama kanisa lazima tujiandae, tuhakikishe kwamba madarasa na makarakana na maabara za kisayansi ambazo zitaweza kuruhusu wanafunzi kusoma mafunzo ya ufundi, basi tuweze kuzirekebisha. Hilo la pili. Lakini la tatu ni utayari kwa walimu wetu, kwa sababu kinapotokea kitu kipya lazima kuwe na mabadiliko. Kwa hiyo ina maana walimu pia wawe tayari kupokea, wasiseme kwamba sisi tulizoea kufanya hivi basi tunataka tuendelee kwa hivi, na maana watakuwa kinyume na hicho. Kwa hiyo kama wakuu wa shule za makanisa, viongozi wote wa makanisa, tuhakikishe kwamba walimu wetu wanajenga ule utayari wa kuweza kuhakikisha kwamba hawa wanafunzi, hawa walimu wanapokea haya mabadiliko kwa moyo na kuweza kuyatekeleza kama inavyotakikana. Sera ni kitu kingine tofauti na mitaala ni kitu kingine. Kama nilivyosema awali, sera ni mwongozo wa jumla ambao unaandaliwa na serikali kwa ajili ya kuelekeza nini elimu ya Tanzania itavyotakiwa. Na kuna vitu vingi sana katika sera, tukimaanisha kutakuwa kuna dira, kuna dhumuni, kuna lengo, kuna mfumo, kuna utawala, vitu vyote vile vinakuwepo katika sera. Tunapokuja katika mitaala, mitaala inatekeleza sasa sera kwa vitendo. Mitaala ni nini kile ambacho mwanafunzi atajifunza, ni jinsi gani mwalimu atamfundisha mwanafunzi, mazingira ya kujifunza yatakuwaje, muda gani mwanafunzi anatakiwa asome kitu gani, aina gani ya masomo ambayo mwanafunzi anatakiwa ayachukue, na vitu kama hivyo, maandalizi ya masomo, Nani ataandaa mitihani? Tathmini itafanyika kwa wakati gani? Mwanafunzi atapimwa vipi? Lini atapimwa? Matokeo yale yatapelekwa katika vipengele gani katika kuchakata? Hivyo vyote viko katika masuala ya mtaala. Kwa hiyo ni masuala yale ya jumla yote ambayo yanahusiana na nini mwanafunzi atajifunza kutokea anapoanza shule mpaka atakapohitimu. Na katika mtaala kuna watu ambao wameandaliwa maalum kwa ajili ya kusimamia mtaala ambao tunasema ni Taasisi ya Elimu Tanzania, ambapo wale wanashirikiana na walimu mbalimbali katika kuhakikisha kwamba wanatekeleza mtaala, lakini wanaandaa na vitendea kazi ikiwa ni pamoja na vitabu na vifaa vingine vya kufundishia na kujifunzia ambavyo vitatumika kutekeleza sasa ile sera kwa vitendo. Kwa maana hiyo sasa huu mtaala sasa hivi kwanza cha kwanza unasisitiza katika ufundishaji kwa kupitia umahiri ambaye ni competence based, kwamba mwanafunzi atafundishwa. Kwa mfano, anapoanza darasa la kwanza mpaka la pili anafundishwa umahiri wa kuandika, kusoma na kuhesabu peke yake. Alafu akifika darasa la tatu, la nne, la tano na la sita ataendelea kufundishwa huo umahiri, lakini pia ataongezewa na masomo mengine. Masomo ambayo yataongezwa pale ni kama Kiswahili, hesabu, elimu ya historia na pia na historia ya Tanzania pamoja na maadili. Kwa hiyo kuna masomo kama hayo yameongezwa pale kwa ajili ya kuweza kumsaidia yule mtoto aweze kwenda kusoma haya. Sasa ukitoka akishamaliza darasa la sita hata kutana na mtihani wa taifa. Kwa sababu sasa hivi tumesema elimu compulsory ni kuanzia darasa la kwanza mpaka form 4. Ila pale tu atakutana na tathmini ya kitaifa ambayo ile tathmini itataka kuangalia tu maendeleo yake, lakini yule mtoto atatakiwa kujiunga kidato cha kwanza. Kwa hiyo huu mtaala nao umeandaliwa katika mfumo kwamba kutakuwa na makundi mawili kama tulivyosema. Kundi la kwanza ni wale wanafunzi ambao wataamua kusoma elimu ya sekondari ya kawaida, ambapo ndio watu wengi wamesoma haya masomo ya kawaida, ambao nao watasoma miaka 4. Kama hao wengine ambao watasoma elimu ya ufundi lakini watakuwa wanaendelea pia na masomo ile ya kawaida, ila watakuja kuachana pale wanapomaliza kidato cha 4. Kwa hiyo ili kuhakikisha kwamba mwanafunzi anajengewa uwezo wa kuweza kujitegemea, katika mtaala hii imependekeza pia masomo ambayo yataanza kumfundisha mtoto jinsi gani ya kuanza kufahamu mambo mbalimbali ambayo. Kwa mfano, kuna somo limeandikwa elimu ya biashara, ambapo huyu mtoto atalisoma kuanzia kidato cha kwanza. Lengo la hili somo ni kumhakikisha mtoto aanze kupata maarifa mbalimbali ya kuweza kujitegemea katika kufanya biashara mbalimbali. Kwa maana hiyo sasa, mwanafunzi atakapofika kidato cha 4, wote watafanya mtihani wa taifa. Pale ndo wanapoanza kukutana na mtihani wa taifa katika mtaala huu mpya unaposema. Sasa baada hapo, ina maana kutakuwa na makundi mawili kama nilivyosema awali. Kundi la kwanza ni yule mtoto ambaye atatoka ataenda kwenye masomo yale ya kawaida, ambayo atasoma masomo physics, chemistry, biology na masomo mengine. Kundi la pili ni wale ambao wataenda kwenye kusoma masomo ya amali, ambapo ni ufundi. Sasa huyo atakapoenda anaenda kusoma masomo ya amali, yeye tayari ataenda tayari katika kusomea ufundi. Kwa hiyo kuna mwingine ataenda kusomea labda mekanikia, mwingine ataenda kusomea installation, electric installation, mwingine ataenda kusoma labda plumbing. Itategemea na fani mbalimbali ambazo zipo pale zimependekezwa ambapo yeye ataenda kusoma. Kwa maana hiyo sasa, huyu atakayeenda kusoma miaka 2 ya kidato cha 5 na 6, yeye kama atafaulu ataenda chuo kikuu ambapo atakutana na miaka 3 au na zaidi ya 3 kutegemea na fani anayesoma. Huyu atakayeamua kwenda kusoma masomo ya amali, yeye hatasoma miaka 2 bali atasoma miaka 3. Ambapo baada ya kumaliza elimu hii ya miaka 3 atapewa cheti cha ufaulu wa ufundi wa juu, cha ufundi wa kati, kama kozi amesoma kwa miaka 3. Baada ya hapo sasa, kama atafaulu, ataenda elimu ya ufundi wa juu, elimu ya juu ya ufundi ambapo ni chuo kikuu. Sasa hivi hapa anaweza akakutana na yule ambaye alisoma labda PCM, alisoma PCB, alisoma kompyuta, wanaenda kukutana chuo kikuu kwenda kusoma kozi zile ambazo wataenda za ufundi ambazo watakuwa wameendelea nazo. Kwa hiyo huu mtaala unamruhusu mwanafunzi kutengeneza mazingira kama hayo. Kwa maana hiyo sasa, katika mtaala huu unapendekeza kwamba mtoto hata atakapomaliza hatua fulani ya mafunzo tayari ana uwezo kwenda kujitegemea katika maisha. Kwa hiyo kama atamaliza form 4 kutokana na masomo aliyojifunza, bado akirudi katika elimu ya uraia huko mtaani, huko duniani, Bado anaweza kujitegemea kwa sababu tayari ameshaanza kufundishwa mambo mbalimbali ambayo yanalingana na mazingira yake na jinsi gani ya kujitegemea kwa kutumia masomo mbalimbali aliyojifunza ambayo ni ya ufundi na yale masomo mengine yenye maarifa ya kumsaidia aweze kujiendeleza mwenyewe. Lakini pia anapoendelea kupata na elimu zaidi, bado anaongeza maarifa yale ambayo amejifunza huku chini katika kuhakikisha kwamba anaweza kwenda kutolea. Sasa huu mtaala unasemaje? Huu mtaala unasema kwamba mwanafunzi hataweza kukoma katika elimu. Inamaanisha nini? Kwamba mwanafunzi kama ataamua kwenda elimu ya kawaida, amemaliza kidato cha 4, akaamua kwenda kidato cha 5 na 6, alafu bahati mbaya akashindwa kupata pointi ambazo zitamsaidia kwenda chuo kikuu, kwa kupitia haya masomo ya kidato cha 6 anaweza kwenda kwenye mkondo wa mafunzo ya amali, ambapo ataenda kusoma tena miaka 3. Akimaliza ile miaka 3 anatoka, anaweza kama atafaulu ataenda moja kwa moja chuo kikuu. Lakini huyu pia ambaye ameenda kwenye masomo ya amali anaweza akaenda kule akaona kwamba tayari kwamba hajafaulu vizuri au interest imepotea katikati, anaweza akaamua akarudi akasoma tena kwenye elimu ya jumla, akarudia yale masomo ya kidato cha 5 na 6 kama zile pointi zilimruhusu kwenda kusoma yale masomo, alafu mwisho wa siku tena akaendelea chuo kikuu. Kwa maana hiyo hapo mwanafunzi anaweza. Lakini pili, inaposema kwamba mwanafunzi hawezi kuachwa popote, ina maana anapoanza elimu ya msingi ambalo ni darasa la kwanza, hatakutana na mtihani wowote ambayo utakuwa unamchuja kwa ajili ya kusema kwamba wewe huwezi kuendelea ngazi ya juu mpaka pale kidato cha 4. Kwa maana hiyo ni nini? Walimu watatakiwa kuhakikisha mwanafunzi anaelewa programu yote ile iliyoandaliwa katika ule mwaka husika, ili sasa anapofanyia ile assessment ya kawaida iweze kuonyesha kwamba huyu mtoto anaweza kuendelea na masomo mbele na mbele na mbele kama inavyotakikana. Lakini cha tatu, huu mtaala umeruhusu mwanafunzi kuchagua masomo. Kwa sababu kuna masomo yale ya msingi ambayo anatakiwa kusoma ni masomo 6. Lakini kama atachagua na masomo ya ufundi. Kwa maana hiyo kuna wanafunzi wengine walikuwa hawapendi kusoma labda sayansi, wakiona kama sayansi ni ngumu, kwa hiyo walikuwa wanataka kuacha shule. Lakini sasa kwa sasa hivi ina maana yule mtoto hatapata tena hilo shida, kwa sababu atachagua masomo ya ufundi ambayo anayotaka yeye ndo aendelee nayo, achane na yale mengine ambayo hataki. Kwa hivyo vyote viko katika huu mtaala na vinapendekeza hivyo.
Sister Joyce Mboya ambaye ni mkuu wa idara ya elimu ya Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania anaelezea utekelezaji wa sera hii ya elimu nchini, lini inaanza kutumika.
Kadiri ya maelekezo ambayo yapo mpaka sasa, sera hii itaanza kutekelezwa mwaka 2024 na itaanza na wanafunzi wa kidato cha kwanza. Na utekelezaji huo utaanza kama piloting au majaribio kwa shule 10 ambazo serikali tayari imeshazitenga shule hizo, na lengo hasa ni kuepusha sasa ule mrundikano wa mambo mengi. Wanataka waanze polepole polepole mpaka wahakikishe kwamba sasa wanafikia, yani wanafunzi wengi sasa wanaweza kuingia kwenye huo mfumo. Lakini pia lengo ni kuwezesha miundombinu iweze kuwekwa kwenye shule nyingi zaidi. Kwa hiyo kwa sasa kutokana pia na fedha, mfumo wa fedha ulivyo, inabidi sasa waanze polepole na shule chache. Kwa hiyo hiyo pia ni nafasi kwa shule zetu kuendelea kujipanga. Mpaka sasa ni shule za serikali peke yake. Huenda kadiri tutakavyokuwa tunajadiliana nao, inawezekana kuna shule pia za kanisa zitaingizwa kuingia kwenye majaribio haya, lakini mpaka sasa zimetengwa shule za serikali ambazo nyingi ni zile shule za ufundi zilizokuwa shule za ufundi zamani. Wanataka waziboreshe ndio zianze huo mfumo.
Je, ushauri gani tunautoa kwa wakuu wa shule za makanisa kuhusu mabadiliko ya sera ya elimu ya mwaka 2014?
Ushauri wangu mimi kwa wakuu wa shule na hata mameneja wa shule zetu, kama msemaji wa kwanza alivyosema, ni kuendelea sasa kukubaliana na haya maboresho yaliyoletwa na kuyakubali na kujipanga sasa kuingia kwenye maboresho haya. Kwa sababu kama serikali imeanza na shule hizo 10, maana yake wanatupa sisi pia muda wa kujipanga, kuandaa walimu, Kuandaa mazingira, maanake kwa maana ya miundombinu, kwa sababu tunaona katika maboresho haya pia kutakuwa na vitabu vipya kutokana na mada ambazo zimewekwa kwenye mitaala ile. Kwa hiyo ni lazima kujipanga kifedha, kuhakikisha kwamba uchumi wetu tunaanza kuangalia mbele kuanzia sasa. Huu ni mwezi wa 5, manake tuone sasa kuanzia mwakani tunaingiaje ili tuweze kukopu na huu mfumo ambao ni mpya. Na pia niwatie moyo, tusiogope. Mabadiliko yoyote yanahitaji gharama. Kwa hiyo ni lazima sasa tukubaliane na gharama na vile vyote ambavyo vitakuwa ni changamoto za kuingia kwenye huu mfumo. Hatuwezi kusema vitakuwa rahisi, lakini kila kinachoanza lazima kianzie mahali na lazima kitakuwa na changamoto zake. Basi wahakikishe kwamba sote kwa pamoja tunashirikiana kimawazo ili kuona ni kwa namna gani sasa tuwezeshe kwenda na serikali, kwa sababu hatuwezi kusema sisi kama kanisa hatuingii kwenye huu mfumo, kwa sababu tayari sisi tuko kwenye utaratibu ule wa serikali kielimu. Kwa hiyo na tukisema kwamba sisi hatuwezi kuingia kwenye mfumo kwa sababu ya kukosa labda miundombinu, maana yake tutakuwa tumewakosesha watoto wa Tanzania kupata kile ambacho kujenga ule umahiri ambao mitaala yetu inaonesha na matamanio ya sera yanavyotamani raia wake wawe, wapate umahiri wa kufundisha, lakini wa kuishi, wapate ujuzi wa kuendesha maisha yao, lakini na kuboresha pia taifa lao. Mimi sasa kama ofisi ya idara yetu ya baraza ni kuendelea sasa pia kushirikiana katika kujadiliana, kutafuta mbinu mbalimbali za kupata fedha kwa ajili ya kuongeza hiyo miundombinu, lakini pia kuendelea kufanya majadiliano na serikali kuona kipi ambacho sisi kwetu labda kinakuwa ni kigumu, kama serikali kuna namna moja au nyingine wanaweza pia wakatupa support. Na tatu, kuendelea pia kuboresha na sisi sera zetu, kwa sababu sera yetu ya elimu kwa baraza maanake itakuwa ni sera ambayo inakuwa kama nyuma ya kalenda. Kwa hiyo lazima tuanze kuupdate zile sera zetu hata za majimbo na sera ya baraza.